Uhali gani mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV? Nikukumbushe tu unaweza kupata matangazo yetu mapema zaidi kwa kusubscribe kwa kubofya alama ya kengele, kisha unaweza ukalike na kucomment taarifa zetu. Hii leo nakupeleka katika chama cha ACT Wazalendo. Chama cha ACT Wazalendo kimesema kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni kupitia chama hicho Said Kubenea aliyekuwa amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo kuingia nchini kinyume cha sheria ya uhamiaji atazungumza siku za hivi karibuni. Taarifa hiyo imetolewa hii leo Septemba 11, 2020 na naibu katibu wa habari, uenezi na mawasiliano kwa umma wa chama hicho Janet Rite, muda mfupi tu tangu mgombea ubunge huyo kupata dhamana baada ya kukamilisha taratibu zote za kisheria katika kesi inayomkabili. Taarifa hiyo imeongeza kuwa inawapongeza mawakili waliofanikisha hatua ya Kubenea kupata dhamana hiyo, huku wakiwasihi wanachama wa chama hicho kufuatilia ratiba ya mikutano ya kampeni ili waweze kusikiliza sera na ahadi zilizomo kwenye ilani ya chama hicho. Aidha, ndugu Said Kubenea anatarajia kuzungumza na vyombo vya habari katika siku za hivi karibuni juu ya suala hili, imeeleza taarifa hiyo. Mimi ni Ismail Kawambwa. Nikukumbushe tu, ili uweze kupata taarifa zetu mapema zaidi, basi unapaswa kusubscribe YouTube channel yetu kwa kubofya alama ya kengele, lakini pia unaweza ukalike na kucomment taarifa zetu.